Star TV inafika katika machimbo hayo ya mchanga yaliyopo Kidimu, Kibaha mkoani Pwani, na wananchi wanasema wachimbaji wameharibu mpaka eneo la makaburi, huku uongozi ukikaa kimya.
Limebakia kipande kidogo tu cha makaburi ambacho hata wananchi waliokuwepo waliojenga maeneo haya kwa kweli wana malalamiko makubwa sana. Miongoni mwao nyumba zao zinaning'inia.
Lakini watu wameingia, alafu wanakuja wanafukua mchanga. Imefika mahala mpaka wanachukua mpaka ile mifupa kabisa, ile mifupa anachimba mchanga alafu anaikuta ile mifupa, alafu wanatupa wao, wanaendelea kuzoa mchanga. Kwa kweli tumeathirika.
Baada ya kutembelea machimbo hayo, wananchi wanaonekana kutokubaliana na mwenyekiti wao Salehe Kalata kwa kuyafunga maeneo hayo bila wahusika kuchukuliwa hatua kwa uharibifu huo.
Tusipelekwe pelekwe. Tuna vipato vyanzo vya mapato viwili, asilimia viwanja, machimbo ya mchanga maendelea kujinufaisha watu, wanajenga majumba yao, tukizihoji, sio hivyo unatuzungusha. Mwenyekiti, naomba chonde chonde tafadhali sana.
Tunachanganyikiwa. Tunachotaka hivi ni maendeleo. Wewe tunakuomba msemaji wetu umwakilishe mkurugenzi, umwakilishe huyo diwani, wananchi wa mtaa wa Kidimu, wale waharibifu wote walioharibu machimbo pale, tunataka sisi waje hapa tuwaadhibu, watujengee vyumba vitatu vya hospitali.
Kusema kama hii ajenda tunaiacha, hatuitaki, na kikao tunakiairisha mpaka siku utakapotuita. Mwenyekiti, utaendesha kikao na hii miti? Mimi nikuombe kaka yangu kuwa mpole. Watu tupo, tumetoka wengine mbali kwa ajili ya kuja kuleta maendeleo katika huu mtaa.
Baada ya kauli hizo za wananchi, ni upi ulikuwa msimamo wa mwenyekiti?
Kwa hiyo leo hii ukiniambia wale tena walioharibu sheria labda imekuja imewafinya, tuje tukae watujengee madarasa mawili, lakini pale ukija kuangalia makaburi yale kila mvua zikinyesha yanaporomoka. Hatuwezi tukaendana hivyo. Hatuwezi tukakubaliana tuna na vitu vya rais hivyo. Watu wamechimba huko Mto Mpijeni.
Star TV haikuishia hapo, kwani tulimfuata diwani wa kata ya Pangani Agustino Mdachi ambaye machimbo hayo yapo katika kata yake.
Kimsingi wanaoyasema wananchi ni kweli, machimbo ni uharibifu wa mazingira kwa kiwango kikubwa sana. Mimi nilivyoingia madarakani nimekuta hali hii imeshaharibiwa kwa muda mrefu, lakini tukachukua hatua, tukaziagiza mamlaka zinazohusika na zikatoa maagizo kwamba machimbo yafungwe, machimbo holela, na tukachukua hatua, tukaamua kuyafunga machimbo yale ambayo ni holela, ambayo hayana vibali.
Nyuma yangu ni eneo la makaburi ambayo yameathiriwa na uchimbaji wa mchanga huku Kidimu, Kibaha mkoani Pwani. Eneo hili kwa sasa limefungwa na wananchi wa Kidimu ndio wanalalamikia sana kwa uongozi wa serikali ya mtaa huu. Nurdin Kabwanga, Star TV, Kibaha, Pwani.